Kunywa maji ya Jambo na ndio maana unaona ngozi yangu inazidi kushine. Lakini sisumbui ngozi yangu kwa kuipaka hiki na acha, hiki na acha. Natamani nizungumze nawe ambaye ngozi yako inakusumbua. Yawezekana umeteseka na chunusi kwa muda mrefu. Kuna suluhisho. Mi ngozi yangu sipaki makeup mara kwa mara. Sijapaka chochote. Hii ni ngozi yangu. Sijapaka chochote. Nimenawia sabuni. Sabuni ambayo we mwenye chunusi na kushauri nawa na hii sabuni bila kupaka chochote kwa siku zako 5. Chunusi zitakuwa zimekauka na sasa unaweza kwenda kujitibu na kitu kingine kwa kutumia toner, kwa kutumia serum ambayo unapoipaka kwenye uso wako. Hii serum inakwenda kubadilisha ngozi yako hapo hapo. Serum hii hapa. Hii serum ikiingia kwenye ngozi yako utajipenda. Kwa hiyo wewe mwenye ngozi ambayo haishine, umeanza kupata wrinkles, tumia serum, tumia toner, bila kusahau rejuvenating ambayo inakwenda kufuta zile alama makunyanzi, alama ulizopata kwa kutumia cream au mafuta makali. Hii inafuta na ndio maana inaitwa rejuvenating. Maanake unarudisha ngozi iliyopotea. Lakini wewe unayependa kufanya makeup au unatembea kwenye jua, unapomaliza kufanya makeup yako, chukua hii, unaiweka mbali, unaispray kwenye uso wako. Kwa hiyo inaingia kwenye uso wako taratibu, inakwenda kuwa fixing makeup. Lakini zaidi, wewe unayetembea kwenye jua, tembea na hii toner kwenye pochi. Unaona jinsi ambavyo inaingia kwenye ngozi. Kwa hiyo ngozi yako inaendelea kung'aa na inaendelea kuwa na health na umajimaji unaotakiwa kwa sababu ya bidhaa zetu zinazotoka Nifo. Bidhaa hizi nyingine zinatengenezwa India, nyingine zinatengenezwa South Korea. Sisi tunakuletea tu sokoni tukiwa tunafanya biashara na vile viwanda vinavyotengeneza bidhaa hii ambayo tunaileta kwenu. Mtoto mwenye vibarango atumie sabuni pamoja na mafuta yetu ya nazi ndani ya siku 3, vibarango bye bye. Wewe mwenye mapunye, sabuni. Hiyo ni afya ya ngozi yako. Naringia ngozi yangu kwa sababu ngozi yangu ndio mtaji wangu. Ngozi yangu ndio inasababisha nikuelimishe juu ya product zetu na wewe uelewe. Tupate break fupi, ninarejea.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery. Vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Tunaendelea na programu yetu nzuri. Kama nilivyokuambia, tumedhaminiwa na Jambo Food Product ambao wanakupatia maji salama Ambayo unapotumia maji haya yanakuongeza kiu. Wewe ulishaikunywa maji alafu ukatamani kuendelea kunywa maji, sio mengine, ni Jambo. Maji ya Jambo kwa wale mnaopenda kupungua. Ukishatumia bidhaa ya mwani, ukatumia moringa, hakikisha unakunywa maji kwa siku chupa hii 1.5 au chupa 2. Na kama sio hii kubwa basi kuna unakunywa chupa 4. Kunywa chupa 4 maji ya Jambo, utapungua kwa haraka ukiwa unatumia bidhaa ya mwani pamoja na moringa, mlonge. Kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu kama kawaida nilivyokuambia kwamba mdhamini wetu ni Jambo kutoka kule Shinyanga, kiwanda kikubwa kabisa. Hapa nina kikombe cha Miracle Chai. Yawezekana umekuwa ukiangalia clip zetu Instagram, YouTube, hapa Channel 10 pia, lakini bado hutaki kuelewa juu ya Miracle Chai. Kwanza jina Miracle Chai ni miracle kweli kweli. Yawezekana bado mtoto wako anasumbuka na hedhi, lakini hutaki kuelewa. Tuna size mbili, tuna gramu 250 ambayo kwa wale watoto wanaosumbuka na hedhi, kopo hili moja wanaweza wakatumia watoto watatu na wakapona shida hiyo na wakaendelea na maisha vizuri na wasiteseke tena darasani. Lakini kuna wale sasa ambao kumbukumbu, unaambiwa pia unapokuwa muongo rafiki yangu, jitahidi pia kuwa na kumbukumbu. Unakuwa muongo alafu kumbukumbu huna, unaibika wewe. Tumia Miracle Chai. Gesi, vidonda vya tumbo inapanda mpaka unasikia kama unataka kukatika, tumia Miracle Chai. Vidonda vya tumbo ni kwa muda mfupi sana, Miracle Chai inakusaidia na unaondokana na hilo tatizo kabisa. Wewe mwenye sukari ya kupanda, hakikisha unakunywa Miracle Chai kila siku kama chai yako, lakini kama maji yako ya kunywa. Haina test, ni nzuri kutumia, unatamani kunywa kila unapoendelea kuinywa. Lakini ukinywa Miracle Chai utakunywa maji. Maji ni afya. Bila maji kwenye mwili wako haiwezekani ngozi yako kuwa nzuri, hauwezi kupona maradhi. Hata unapotumia dozi ya malaria, daktari anakuambia kunywa maji mengi, ni kwa sababu maji ndio uhai wako. Sasa kama huna kiu ya kunywa maji, kunywa Miracle Chai kikombe kimoja asubuhi, utajikuta umekunywa maji zaidi ya lita 1 kwa siku. Hujaelewa zaidi hapo, tupigie simu ili tuweze kukuelewesha. Namba zetu hizo zinapita hapo kwenye runinga yako. Leo tunaendelea na story ya Hawa. Tumsikilize Hawa tuweze kumchangia. Nijaribu kuongea na watazamaji. Jamani, ninaomba. Najua hapa kuna Wakongo, kuna wa Nigeria, kuna Warundi, kuna Wakenya, kuna Waganda, kuna Rwanda. Wako wengi sana ambao wanamfuatilia Hawa, tukiwemo na sisi wenyeji wake wa Tanzania. Ukweli macho yangu yamekuwa yakiona kitu kigumu sana kwa huyu dada. Leo nimeona tena kigumu zaidi, lakini nimekwenda kuona kigumu zaidi kwamba anahitaji kufanyiwa upasuaji wa 24 ambao ni mkubwa kuliko zile ambazo amepitia. Ni jasiri sana huyu dada, lakini ukimwona anatoa machozi ujue kuna mahali anafika anaanza kukata tamaa. Tusimruhusu akakata tamaa. Naomba ingia kwenye simu yako, mtumie hata shilingi 500 tu, itaanza, na tukienda kwa umoja tuliokuwa nao tangia mwanzo atapata hiyo hela ambayo inahitajika. Ameongea sana na Ommy Dimpoz. Tulikuona kaka ukisema kwamba umeona watu wamekutagi sana, watu wamekuita sana kumsaidia Hawa, na ukasema utaongea na bosi wako pamoja na waheshimiwa wengine waweze kumsaidia Hawa. Ninaamini GSM akisema leo namsaidia Hawa apelekwe South Africa kwenda kutibiwa, yani wala hatutahangaika kuomba shilingi 200, 500, 100 ngapi. Atakwenda Hawa na atarudi. Uwezo huo tunajua anao kwa sababu tunaona kazi zake, tunaona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amembariki. Lakini Ommy Dimpoz tunaamini ukienda wewe na ukaunganisha wawili watatu, Hawa anaweza akapata huo mchango. Hawa, tukumbusha akaunti namba zako na namba za simu. Pole.
Namba zangu za simu 0769 99 0045 ni namba ya M-Pesa.
Jina?
Jina Caroline Hawa Hussein.
Na nyingine? Au account number?
Na nyingine ni 0692657888. Jina ni hilo hilo Caroline Hawa, ni Airtel.
Ni namba zako mwenyewe.
Na Tigo 0712595858.
Account number unaweza ukatupatia, tutaandika. Yeah.
Ni namba ya Airtel.
Miracle Chai ni suluhisho la vidonda vyako vya tumbo, lakini pia inakusaidia mpaka kwenye ngozi yako. Usipite hapa ukaacha kuagiza kopo lako moja tu la shilingi 10,000 ukaona maajabu yake. Lakini ukitaka kupata saizi hii ambayo ni gramu 400 ni shilingi 20,000. Unayenitizama unatamani kuwa wakala wetu na wewe uweze kupata chochote kitu kutoka hapa, tupigie simu. Una duka lako, unauza dawa, tupigie, tunakusupply na wewe unauza upate hela uweze kujikimu na maisha yako. Miracle Chai kwa afya yako. Asante kwa kuendelea kuwa nasi mwanzo mpaka hapa ambapo tunakwenda mwishoni mwishoni. Nafurahi kwa sababu hujabadilisha channel, uko bado ndani ya Channel 10, lakini bado uko kwenye simu yako, uko kwenye kompyuta yako, unaendelea kufuatilia kile ambacho ninazungumza na wewe. Huyo alikuwa ni Hawa. Nina imani umechukua simu yako na umemtumia chochote kwenye namba yake ya simu ambayo imeonekana pale wakati anazungumza. Ninatamani nirudi sasa nizungumze na watu ambao wanasumbuliwa na pressure. Pressure ya kupanda. Umeshatumia dawa za hospitali ambazo zimekusaidia kubalance pressure yako, lakini yawezekana hujaondoa sumu mwilini. Lakini pia yawezekana wewe unayenitizama una pressure ya kupanda ila hutumii dawa za hospitali. Unatumia vyakula kama ambavyo mnafundishwa ili kuweza kubalance pressure yako. Mimi ninayezungumza na wewe nina pressure ya kupanda, lakini ninaicontrol pressure yangu kwa kutumia habo. Siku ambayo nimekasirika sana, pressure yangu inapanda mpaka 160, 170. Ninachofanya, ninachukua moringa pamoja na antimisia. Antimisia ni zao linalolimwa mikoa ya baridi. Kilimanjaro, Mbeya, Iringa, Kagera inalimwa antimisia. Kulikuwa na tabia antimisia ilikuwa inanunuliwa sana na wazungu inakwenda Ulaya. Unajua walikuwa wanaenda kufanya nini? Wanaitengenezea dawa kwa ajili ya kuongeza damu, lakini kwa ajili ya kutibu malaria. Sasa ukichukua antimisia ukaichanganya na moringa, mlonge, presha yako ya kupanda utakuja kunipenda zaidi. Tumia antimisia pamoja na mlonge, endelea kupima presha yako, nenda kamuone daktari, mwambie presha yangu imebalance, labda kupunguzie dozi ya dawa, lakini utaipenda ngozi yako.
Kwa sababu inakwenda kukusaidia direct kwenye ngozi, inakushushia pressure. Una pressure iko 150, 160, 140, chukua tembe 4 za vidonge vya moringa mlonge, then chukua vidonge 3 vya artemisia, meza, lala, relax kabisa, lala. Umekunywa na maji yako ya jambo, jiachie, lala. Ukiamka rudi kupima presha yako baada ya nusu saa, utakuta presha yako iko 113, 112, na unasikia kabisa ule uchovu na mawingu uliokuwa unayaona yamepotea. Lakini angalizo, ukiona inazidi kamuone daktari, kwa sababu daktari ndio mtu wa mwisho. Hizi ni habu tu. Moringa kuna ya unga ni shilingi 10,000 tu, lakini kuna ya kidonge. Na moringa nzuri ni ile iliyoandaliwa vizuri, iwe na huu kijani unaouona hapa ndani. Ukiona moringa ambayo haina huu kijani, hicho ni chakula cha mifugo. Unafuga kuku, mpe maji ambayo yana moringa, mayai yake utayapenda. Unafuga ng'ombe, maji yake ya kunywa mwekee moringa, maziwa yake utayapenda. Kwa hiyo wewe unayenitizama, moringa zimezunguka kila mahali, lakini watu hawajui faida ya moringa, hawajui. Unayetaka kupunguza mwili, tumia moringa, tumia mwani, utapungua mwili wako, ngozi yako itakuwa nzuri na hauwezi kupata vidonda vya tumbo, kwa sababu inasaidia vidonda vya tumbo. Mtazamaji unayenitizama, napenda kumaliza na wewe nikiongelea chai ya baba mwenye nyumba. Naomba nisiongee sana, tulikuwa kwenye kongamano la wachungaji. Kwani mchungaji ndo hataki kuwa na furaha na familia yake? Kwani mchungaji unadhani ndio hana sukari? Ndio nguvu zake za ndani zipo tu kwa sababu yeye ni mchungaji? Mchungaji anaumwa kama mtu mwingine. Mchungaji kuna vitu vinapungua kama mtu mwingine. Tulikuwa na kongamano, my dear, angalia jinsi ambavyo wachungaji walikuwa wanaikimbilia chai ya Bwana. Mmoja akatokea akamuuliza mwenzie, we unasikia ninachokisikia? Akamuuliza, kwani unasikia nini? Nasikia kukimbiza mwenge. Wewe ni chai ya Bwana. Ni viungo zaidi ya 78. Hakuna kingine hapa. Ni viungo tu. Kwa hiyo unatumia chai ya Bwana, ndoa yako inakuwa heavy, afya yako inakuwa heavy, kwa hiyo unakuwa mzuri nje na ndani. Kola ya mchungaji mwisho sebuleni. Akiingia mle ndani, habari ya kola hamna tena. Hujatumia chai ya Bwana, unatumia dawa za sukari, nguvu zako zimeshuka. Rudi. Wacha nikwambie, kuna mtu yalimkuta ya kumkuta. Mwanadada alikuwa kila akitoka baa amelewa, ana sehemu yake moja ya kwenda kujisaidia haja ndogo, kwa sababu unajua ile susu ya pombe huwa haivumilii. Kwa hiyo mimi ninakaa jirani na makaburi fulani yanaitwa makaburi ya Lumala. Kwa hiyo yule dada, mimi siaminiki hivi vitu, lakini alikihadithia na akasema hatoka apite tena ile njia. Kwa hiyo alishuka kwenye gari akachuchumaa kujisaidia pembeni ya kaburi. Akiwa amechuchumaa aliona kwato za ng'ombe zinang'aa hivi. Kilichotokea pale, alikimbia huku akiendelea kumwaga mpaka kwenye gari. Aliapa kutokupita tena ile njia. Lakini mimi nilifurahi. Kwa nini uende ukajisaidie kwenye makaburi? Kwa nini ukawamwagia uchafu waliolala pale? Hicho ndicho nisichokipenda.